Inaponywa tu kwa Yesu, ukimwi unaponywa tu, kansa inaponywa tu kwa Yesu, kansa inaponywa tu, kifafa kinaponywa tu kwa Yesu, kifafa kinaponywa tu, kansa inaponywa tu kwa Yesu, kansa inaponywa tu, kifafa kinaponywa tu kwa Yesu, kifafa kinaponywa tu, sikoseri inaponywa tu, sikoseri inaponywa tu, sikoseri inaponywa tu, sikoseri inaponywa tu. Ini linaponywa tu kwa Yesu, ini linaponywa tu, ini linaponywa tu kwa Yesu, ini linaponywa tu, moyo unaponywa tu kwa Yesu, moyo unaponywa tu, moyo unaponywa tu kwa Yesu, moyo unaponywa tu, vichaa wanaponywa tu kwa Yesu, vichaa wanaponywa tu, vichaa wanaponywa tu kwa Yesu, vichaa wanaponywa tu, vilema wanaponywa tu kwa Yesu, vilema wanaponywa tu, vilema wanaponywa tu kwa Yesu, vilema wanaponywa tu. Kisukari kinaponywa tu, kisukari kinaponywa tu, kisukari kinaponywa tu, kisukari kinaponywa tu, TB inaponywa tu kwa Yesu, TB inaponywa tu, TB inaponywa tu kwa Yesu, TB inaponywa tu, figo zinaponywa tu kwa Yesu, figo zinaponywa tu, figo zinaponywa tu kwa Yesu, figo zinaponywa tu, ukoma unaponywa tu kwa Yesu, ukoma unaponywa tu, ukoma unaponywa tu kwa Yesu, ukoma unaponywa tu. Ndugu wapendwa, nataka niwaambie kuwa neno la Mungu linasema Mungu alilituma neno lake kuja kwetu sisi ili tupate kusamehewa dhambi zetu zote na pili kuponywa magonjwa yetu yote. Kwa hiyo hapa tuna fursa mbili. Ya kwanza kusameheka dhambi zetu, na pili kuponywa magonjwa yetu yote. Kwenye kusamehewa dhambi tulipata neema, Changamkie, hii ni fursa. Unapolisikia neno la Mungu uokoke. Niwakumbushe kidogo kipindi cha Nuhu. Nao waliletewa neema kama hii. Wako waliotii, wako waliopuuza. Na baadaye Mungu alifunga mlango. Kama wewe ambavyo utafungiwa mlango. Hata kama walijitahidi kuogelea mpaka kwa Nuhu, akawajibu kwamba Mungu, sijafunga mimi, aliyewafungia ni Mungu. Mungu alifunga mlango kipindi cha Nuhu. Maana yake watu walifungiwa ufalme wa Mungu. Kama wewe ambavyo utafungiwa ufalme wa Mungu wakati na neno la Mungu umelisikia, ama na neema umeisikia. Maana nao ilikuja kwao. Kama wewe ambavyo unasikia neno la Mungu ni neema, na wengine walikufa bila kulisikia. Fursa ya pili ni kuponywa magonjwa yetu yote. Kwenye kuponywa magonjwa yetu yote Mungu hajabagua. Hata malaria Mungu anaponya. Hata upofu Mungu anaponya. Hata dhambi ni ugonjwa Mungu anaponya. Kwa hiyo hajakwambia Mungu hapa kwamba anaponya ugonjwa fulani tu. Anakwambia anaponya magonjwa yako yote. Na ukimwamini atakuponya kweli magonjwa yako yote. Manake ni jambo lolote linalosumbua afya yako, linalotesa mwili, kama ni shida, kama ni tabu, kama ni adha, kama ni magonjwa, anakwambia Mungu atakuponya magonjwa yako yote. Bwana